Tupike chapati, sijui tupike, yaani tuandae vitu vizuri vizuri, maana sitaki hao wageni waje watupitishe mtajicho.
Unaona aje tupige chapati?
Chapati tu.
Tupige chapati na maziwa.
Mimi mzee wako ameniambia kama watakuja, lakini sasa sina uhakika wanakuja kwa malengo gani. Lakini hata kama watakuja, mimi sitaki huyu ndugu yako Yasmini wamuone. Unaona?
Tunamfungiana huko.
Tutafungania kule nyuma.
Kule nyuma.
Maana huyu anaweza karibu kila kitu. Yaani mtoto mwanamke haji kukoga, ni mchafu. Sasa fikiria tu wakija wale wageni. Eh? Unaonaje? Lazima tufanye hivyo, lazima tumfunganie.
Tutamfungiani huko. Lazima.
Yasmin, njoo kwanza. Alafu nishakwambia, sio mimi nakuita alafu nasimama juu. Wewe vipi? Hauna adabu eh? Sikia nikwambie. Leo niko na wageni, nataka ufagie ua mzima, yani sitaki. Unaona huyo mti wa hembe? Sitaki hata kajani kamoja nikaone chini. Tumeelewana? Yani tengeneza ndani, fagia, koropa, alafu kimaliza nitajua mimi cha kufanya. Sawa? Ufanye haraka. Sio vile vyako unafanya unafagia masaa 24. Tuelewane. Sawa? Fanya haraka, nenda simama. Fanya haraka. Toka.
Wale nasikia nyumba yote inabadilika na kunuka tu mwanamke.
Huyu akishamaliza kufagia na kutengeneza ndani, tuna mtoto tunamfungania kule nyuma mambuzi.
Wale hali ilikuwa nzuri, sikia hali gisi inabadilika.
Unasikia? Yaani sijui mtoto sijui ana yani hakugagi sijui kama na
Basi analanga na kuoga.
hivi mtoto wangu. Unamwonaga wewe au sio ndugu yako? Mimi naona hata rangi mfanani.
No, mimi nafanya angalia kieusi sijui.
Au baba yako alimdanganyisha kama ni mtoto wake.
Na sio mtoto hata walimpataka kwa madawa.
Maana mtoto mimi sina uhakika. We siwe na wasi. Chenye nataka mtoto wangu, we nenda kazi yako, koga, upendeze, ufanane vizuri. Sawa?
Sawa.
Upendeze, uvae ile nguo yako ile nzuri. Unanielewa? Nenda, nataka bana, kama haiko sawa mwambie akufulie.
Ndio mama.
Tena sitaki kabisa unafuafua, sawa? Tumeelewana?
Sawa mama, nishakuelewa.
Sitaki nisikuone huko unashika.
Nishakuelewa mamangu.
Amekutandikia kwanza.
Mimi sijaingia chumbani.
Yasmin, ufuko natandika chumbani kwa Ridia, sawa? Afika nafanya haraka, sitaki tena kimaliza
Mama kiingia chumbani, chumba changu kitanuka kile mama.
atandike tu, mimi sitaki uchoke. Sitaki uchoke. Sitaki kabisa, sitaki uchoke mtoto wangu, sitaki uchoke. Wewe ni malikia humu ndani, ule ni mtumishi, ule ni mfanyakazi humu ndani.
Naam, wanangu wawili wa pekee nawaiteni hapa kama jinsi unajua unafahamu tatizo la kaka yako ambayo analo Ali anywi sababu ya binti ambaye walimuona huko. Nataka na ndio maana leo napenda niwaitisha watoto zangu wawili wa pekee. Sina ingine familia isipokuwa wawili, mmoja familia yangu, mmoja mtoto zangu wa pekee. Nafasi kubwa nampa kama kaka yako, mtoto wangu wa pekee wa kwanza wa kiume.
Naam.
Nafasi nyingine ya pili nakupa mtoto wangu wa kike ambaye anajivunia, alhamdulillah, nimekulea katika maadili mazuri. Nisikia simu inaita.
Ndiyo kabisa, taweza basi watu wanasumbuana sana.
Naam.
Mtihani sana.
Mwanangu, kwa siku ya leo nimekuja hapo na dada yako ili tuzungumze mawili matatu kwa kuhusu huyo binti.
Mm.
Mwanangu, jambo la kwanza nataka kuuliza kwanza, mbele ya dada yako, usinifichi wala usiniogope mimi, muhofu Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Jala jalal.
Huyo binti ambaye ulisema unampenda sana, je, mwanangu, unampenda kiukweli, kimapenzi kabisa ya dhati?
Mzee wangu, labda tu nikutoe hofu. Nikutoe hofu kabisa pamoja na dada yangu hapa Rashmi. Mimi kikweli, kwanza mimi siwezi nikawa mnafiki wa kuja kuambieni kwa huyu binti nimempenda na aliyakuwa simpendi. Siwezi nikafanya hivyo, na ukumbuke ya kuwa hapo mwanzo wewe kuniambia kuwa pindi nitapopata mwanamke mwenye napenda hasa kwa dhati, kwa mapenzi ya dhati, basi nikujulishe wewe kama mzazi wangu tufanye harakati za nikaha. Sasa ustazi wa nani, astaghfirullah. Sasa mzee wangu mimi kikweli nampenda sana sana Yasmini, yaani nampenda ukweli wa kumpenda mzee wangu.
Unajua ulimi unaongea na mdomo watingizika, Lakini nafsi ndio yanajua yale ambayo unasema kweli kutoka moyoni, aidha ni mdomo unasema kuniogopea mimi baba yako na dada yako. Mimi ni mtu mwenye heshima sana kwa mtaani, naheshimika na heshima zangu ni kumtoa ule binti pale kwa mama yake wa kambo. Siji nikafanya maamuzi ya kumtoa ule binti pale, afu kisha ikaonekana mimi ni mbaya, mimi najivunishia pesa zangu maana nakwenda vibaya. Si ndio? Mali nimepewa na Allah na mali sikuzogota, nimepewa na Mwenyezi Mungu, na hizi mali nizitumikisha katika njia ya haki, si ndio?
Ndio. Naam. Mzee wangu, ni kama jinsi nilivyosema hapo mwanzo, mimi kiukweli kabisa nampenda, ukweli wa kumpenda. Maana ningekuwa simpendi, mimi nisingejivuruga hasa kuja kwako kukwambia mzee, mimi nimempenda na.
Kaka, samahani kidogo. Samahani kaka.
Na.
Unaona ule binti gisi anateseka, gisi mamake mdogo anamtesa. Siwezi kulizika kuona binti mwenzangu anateseka vile, alafu na wewe uje umtese tena, umuongezee maumivu.
Unajua dada yangu, labda kwanza na wewe pia nikutoe hofu. Laiti kama ungejua jinsi gani mimi ninavyoumia kuona jinsi yule binti anapitia katika matatizo hasa, usingesubutu kuniambia hivyo. Mimi mwenyewe kabisa nasikia naumia, naumia ndani ya nafsi yangu, yaani namsikitia sana kwa kuona jinsi anavyohangaika, anavyoteseka pale kwa mama yake mdogo. Mimi mwenyewe natamani kabisa nimchukue hata sasa hivi, nimlete hapa nyumbani ili aishi kwa amani na furaha. Sawa. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Sasa mzee wangu, usiwe na wasiwasi mzee. Sawa, mimi nampenda ukweli wa kumpenda. Na wala msiwe na hofu hata kidogo kuhusiana na hilo swala.
Naam.
Naam.
Hashimi, maneno ambayo kaka anazungumza unayasikia?
Na nasikia kweli kana tudanganya.
Naam. Hashimi, maneno
Wallahi kaka, usimchezee mwenzako.
Unaona mimi nacheka sasa hakika katika moyo wangu naumia, sawa. Maana kila nikikaa nikifikiria matatizo binti anayopitia kule, kikweli matatizo yasiyokuwa ya kawaida sana. Mamake mdogo anamnyanyasa. Sawa. Yaani kama jinsi nilivyowaambieni hapo mwanzo, mimi mwenyewe natamani hata leo afike hapa nyumbani aishi kwa amani, afurahi kabisa. Sipendi kumuona anahangaika. Sio vizuri, haipendezi.
basi, naona huyo mtu anatafuta sana ni wa maana, inawezekana kwa ni Karimu anakupigia simu.
Ni kweli, ni yeye kabisa.
Basi muitike.
Acha nimsikilize. Na acha nimsikilize.
Naam.
Hello?
Naam, Hashimi, huyu ni mwanangu wa pekee.
Salamu alaykum. Naam.
Ni mwanangu wa kike ambaye nategemea. Ni mwanangu wa kike ambaye anafanya kila shughuli za hapa ndani. Japokuwa mamako aliondoka dunia akaaga dunia, lakini bado ameniachia jiko ambalo nataka kujitegemea. Chakula unanipikia, unanifulia, alhamdulillah. Chochote nikitaka unanitashia wewe kama baba yako. Nataka ukae chini na kaka yako niazungumze haya. Nisije nikafanya maamuzi kumchukua binti kumtoa kwao kwa nguvu na ubabe, afu kesho baadaye kaonekana mimi ni mbaya, kaonekana mimi manake natea mtoto wangu ambaye hana sheria.
Nitakaa naye nizungumze naye, maana na mimi sitaki matatizo yamkute tena.
Naam.
Naam. Basi kafanya basi shughuli basi. Andae basi.
Na ngoja nikutizame kama chakula kishawiva.
Kaandae. Naam.
Nilikuwa nimekuwekea vile vyenye napenda.
Ah, sawa sawa. Niletee kabisa na. Naam. Huyu mwanangu wa pekee kabisa.
Yasmin mwanangu, mbona umezofika? Hauna raha, hauna amani, nini tatizo? Hebu nenda kwanza mama Figa, kuna kawali kidogo nimekuachia pale ule kwanza, naona hata nafanana njaa. Simama na chai kwa mchupa uminine unywe, afu ndo uwe na furaha sasa, uongee umechangamka.
Shangazi, mimi sina hata hamu ya kula, sina hata hamu ya kula kwa kweli.
Maana nafanana njaa. Hauna hamu ya kula na uko na njaa.
Sina hamu ya kula kwa kweli, ila nimekuja kukuelezea matatizo ninayo.
Kwa sababu gani? Ah, jamani, matatizo gani tena? Ya njaa na nimeshakupa chakula ule.
Nina hofu, tena hofu kubwa shangazi. Ule kijana baki ananifuatilia. Mimi na hatuendani, nishamwambia jinsi yote ameshakata.
Una hofu?
Mimi na hofu
Una hofu ya yo kijana au una hofu ya mamako wa kambo?
sana sana sa mama.
Sikiza nikwambie Yasmin, toka siku gani binadamu akawa na hofu na binadamu wenzake?
Kuwa na hofu na Mwenyezi Mungu ambaye aliyekuumba akakuweka duniani. Yeye ndiye anamiliki maisha yako, yeye ndiye anajua kila kitu chako, ndio uwe na hofu naye. Yasmin mwanangu, toka siku gani binadamu akawa na hofu na binadamu wenzake? Eh? Kuwa na hofu na Mwenyezi Mungu ambaye amekuumba akakuweka duniani, anamiliki maisha yako. Eh? Unamhofu binadamu mwenzako? Ule ni mamako mdogo. Haifai kumhofu, mheshimu tu, umpe heshima zake.
Shangazi.
Hiyo hofu ndo sitaki kusikia. Alafu huyo kijana naye, kwani unamwogopa nini? Eh? Wewe haujiamini wewe kama wewe?
Shangazi, kimavazi yake kwanza.
Kwani
Alafu mimi siko mchafu.
hayo mavazi sana vaa yeye, kwani wewe huwezi ukavaa? Yananunuliwa nini? Si pesa? Eh?
Sidhani mama shangazi, sidhani.
Jiamini wewe kama mwanamke, jipende vile ulivyo, jione kama wewe ni mzuri kuliko wanawake wote hapa duniani. Sawa? Amezunguka dunia nzima, ameona wazuri, ameona wenye kuvaa vizuri kama yeye, ameona weupe, eh? Sawa? Wenye shepu, wenye sura nzuri, wote amewapita. Kakupenda wewe umevaa nguo chafu. Kwa nini na usijiamini kwake?
Hilo sikatai shangazi, mama kishajua.
Hmm? Kwani mama ni nini? Mimi shangazi yako niko hapa, nakuombea dua usiku na mchana, mtoto wangu. Umpate yule ambaye atakaye kuliwaza, atakaye kupenda, akuvute machozi yote. Usimwogope mamako mdogo. Sawa? Usimwogope, mpe muda ule kijana muongee. Labda ndo riski yenye Mwenyezi Mungu anakuteremshia. Sawa? Ule mama ule, yani sijui ni mama wa aina gani. Na nguo nikikuuzia leo, kesho sibuoni. Nikikuuliza mbona hujavaa zile nguo, ananiambia eti hauzioni. Mbona ule mama ni mkatili sana? Ana roho ya aina gani ule? Hmm? Ameshazaa, sikia uchungu wa mtoto. Tena alianza binti, jamani, binti kama wewe. Kwa nini asiwe na moyo wa upendo wa kuwapenda nyie wote? Hmm? Sasa Yasmin mwanangu, ilo lisikupi wasiwasi, lisikupi shida. Wewe kuwa na amani moyoni mwako, sawa?
Sawa shangazi.
Kuwa na amani, mimi nitakusaidia, niko hapa ajili yako, nitakuliwaza kwa hali zote. Ila cha nakwambia tu, ule kijana usimwogope, sawa? Ongea naye, zungumza naye, atakapokuita zungumza naye kihekima, kiheshima. Nina imani kwa Mwenyezi Mungu si Hasani wala si Hussein, atakupa kile ambacho kitakuliwaza, kikuvute yote ambayo umeyaporomosha chini, sawa? Jikaze sasa, nenda chukue chakula ule. Ah, mtoto huyu jamani, mbona anaishi kwa shida? Hmm? Mwenyezi Mungu nisaidie kwa mtoto wangu.
Mzee, tunashukuru sana.
Asante na kushukuru.
Allah wabariki, awazidishie riziki zilizokuwa za halali.
Allahumma amina. Allah ubariki kwa sote na nyie pia Allah wabariki kwa kuja hapa.
Na
Karibuni kwetu tena. Karibuni tukae hapa.
mzee, tunashukuru sana
Asante kwa kushukuru.
kabisa. Allah walipe kila la kheri kwa upokezi wenu, alhamdulillah kabisa.
Na nyie pia karibuni kwa na sisi tunashukuru sana kwa kuja hapa.
Na bila kupoteza muda, mzee wangu, unajua kitu ambacho kimetuleta hapa si kingine ni kuleta barua.
Sawa sawa.
Tunakuja kutoa posa ya binti wa hapa mwanao. Na
Sawa. Na hamna shida.
Hey, asante sana. Yaani nilijua tu kabisa.
Kwa kweli tunashukuru sana.
barua hii.
Asante sana.
Oh, mashallah. Kama binti yangu Lydia ndio tunashukuru sana kabisa, tunashukuru sana.
Mke wangu. Taratibu basi.
Naam.
Taratibu.
Yasmin, lakini naona mmejidanganya.
Hapana,
Hapana.
Lakini hamna shida. Yasmini binti yangu na Lydia ni binti yangu.
ndio.
Hapa tutabadilisha tutie Lydia, hamna tatizo. Kama
Hapana, maagizo ni hayo hayo,
Hapana, hapana. Yaani
Jinsi barua ilivyoandikwa. Wewe acha hivyo hivyo.
ndio kabisa.
Acha hivyo hivyo kwa sababu na wenyewe wanajielewa. Wanajua ninachokifanya mke wangu.
Hapa naelewa.
Usitaki mambo ya kubadilisha tena.
Hapa mmejidanganya. Ndio nataka niwaeleweshe, labda wamejidanganya.
hapana, ni hivyo hivyo.
Hapa wamejidanganya. Labda ni kujidanganya tu kwa mwenye aliandika, lakini si ndio, si nyinyi ni binadamu, lakini
Tumetumia zile akili ndio maana tukujidanganya.
mnaweza kuwa mmejidanganya kwa sababu naamini kama Yasmini hamfahamu, Lydia binti yangu ndo anamfahamu.
Mzee. Mzee, jina kamili
Labda nikutoa,
Ndio.
nadhani ni hilo hapo. Sawa? Posa ambayo imekuja ni ya huyo muhusika mwenye hilo jina.
Kwa kweli
Kwa hiyo nyingine ya sijui ya nani na nani.
Nyie msio na wasiwasi wote, ondoeni shaka na shida.
Naam.
Hakuna shida.
Ndio.
Na nyie ni watu wazima, hamwezi kujidanganya.
Ni kweli.
Jina mmeandika ndio hili hili hapa tumeona kwenye barua hii.
Na
Kwa kweli tutafanyia kazi.
inshallah.
Sawa inshallah.
Basi sisi tuombe ruksa.
Karibuni tena kwa ujio wenu. Tunashukuru sana.
Haya mzee.
Tutaonana kwa mara nyingine inshallah.
Sisi tunaomba ruksa inshallah, Mungu akipenda mzee wetu.
Sawa sawa.
Naam, salamu alaykum.
Mtusalimie huko, tolee salamu.
Haya mzee wangu. Haya.
Mwambie sisi wazima tujambo. Haya.
Wewe vipi?
Vipi tena mke wangu?
Ndio nakubali kubali, karibuni tena.
Sasa wewe unaona umeshaandika Yasmini. Hayo alivyo umeyatoa.
Nilija.
Lydia nini wewe? Na